Tunatakiwa wote kutunza afya zetu, kujenga miili yetu, viungo vyote aliviumba Mungu. Tunatakiwa wote kutunza afya zetu, kujenga miili yetu, viungo vyote aliviumba Mungu. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Miili yetu yote ni hekalu la Roho, tuitunze vizuri kwa usafi wa kiroho na mwili. Miili yetu yote ni hekalu la Roho, tuitunze vizuri kwa usafi wa kiroho na mwili. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja.
Makambi ya watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Makambi ya watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Katika makambi yetu tumejifunza masomo mazuri sana. Nitamkaribisha mzungumzaji wa kwanza atuelezee. Amina.
Amina.
Kambi la watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Wazazi bado sijasikia. Kambi la watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Msingi wa kwanza, neno la Mungu. Ninaamini kuwa Mungu alimvuvia mwandishi wa Biblia kwa njia ya Roho Mtakatifu. Msingi wa pili, Utatu Mtakatifu. Ninaamini kuwa Mungu anayenipenda ni Mungu mmoja aliyodhihirishwa kwa nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Msingi wa tatu, Mungu Baba. Ninaamini kuwa Mungu ndiye mamlaka yote aliyeniweka hai na hata kiumbe chochote ulimwenguni. Amina.
Amina.
Makambi ya watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Makambi ya watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Msingi wa nne, Mungu Mwana. Ninaamini kuwa Mungu Mwana aliumba ulimwengu huu na kila kitu chema kilichomo ndani yake. Msingi wa tano, Roho Mtakatifu. Ninaamini kuwa Roho wa Mungu ananena nami kupitia sauti ndogo na tulivu ninayosikia katika mawazo yangu. Msingi wa sita, uumbaji. Ninaamini kuwa Mungu Mwana aliumba ulimwengu huu na katika uumbaji wa siku sita aliumba mbingu na nchi, katika uumbaji wa siku sita za karibuni aliumba mbingu na nchi, siku ya saba akapumzika. Amina.
Amina.
Makambi ya watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Makambi ya watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Msingi wa saba, Asili ya mwanadamu. Ninaamini kuwa Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wa Mungu. Kila mtu alifurahia uhuru wa kufikiri na kutenda kwa njia yote anayochagua. Msingi wa 8, pambano kuu. Ninaamini kuwa shetani ni kiumbe ambaye anataka kutuangamiza sote. Msingi wa 9, maisha ya kifo na ufufuo wa Yesu. Ninaamini kuwa Yesu aliishi maisha makamilifu ili kutuonyesha tunaweza kushinda dhambi. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Makambi ya watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Msingi wa 10, kupata wokovu. Ninaamini kuwa ninapomruhusu Yesu kukaa moyoni mwangu hunisaidia kutoka kwenye dhambi. Msingi wa 11, kukua katika Kristo. Ninaamini kuwa ninapomruhusu Yesu moyoni mtu anapomruhusu Yesu moyoni mwake, mabadiliko huanza kutokea. Msingi wa 12, kanisa. Ninaamini kuwa kanisa langu ni mahali patakatifu ambapo watu wanaweza kumsifu Yesu kwa furaha na matarajio. Amina.
2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Narudia tena, Makambi 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Msingi wa 13, madhalia na utume wao.
Makambi ya watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Nitasoma msingi wa 14, umoja katika mwili wa Kristo. Amina. Amina. Makambi ya watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Msingi wa 25, ubatizo. Msingi wa 15, ubatizo.
Ya watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Msingi wa 16, meza ya Bwana. Ninaamini kuwa Yesu alipokula chakula chake cha mwisho pamoja na wanafunzi wake kabla ya kusulubiwa kwake alitufundisha kitu cha pekee sana. Msingi wa 17, karama za Roho na unabii. Karama za Roho na huduma. Ninaamini kuwa Mungu ametupatia talanta maalum ambazo tunaweza kuzitumia katika kumtumikia. Msingi wa 18, karama ya unabii. Ninaamini kuwa watu katika kanisa la Mungu wanahitaji msaada wa kujua namna ya kuishi na nini cha kutazamia mnamo siku za usoni. Amina.
Amina.
Pia watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Msingi wa 19, sheria za Mungu. Ninaamini kuwa amri kuu za Mungu zina kanuni bora kuliko zote. Msingi wa 20, Sabato. Ninaamini kuwa Mungu aliumba siku ya saba siku takatifu. Amina.
Amina.
Makambi ya watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Msingi wa 21, uwakili. Ninaamini kwa kila kitu ni mali ya Mungu, miti, maua, nyama na hata mimi mwenyewe. Amina.
Amina.
Makambi ya watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Msingi wa 22, mwenendo wa Kristo. Ninaamini kuwa kila mmoja anapaswa kuzungumza, kutenda na kula na kufanya kazi na kucheza na wale wasiompenda Yesu. Msingi wa 23, ndoa na familia. Ninaamini kuwa Mungu alikusudia kuwa ndoa ni muunganiko wa maisha yote kati ya mume na mke. Amina.
Makambi ya watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Wazazi mnatuangusha sana. Makambi ya watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Msingi wa 24, huduma ya Yesu hapa duniani. Ninaamini kuwa Mungu alimwagiza Musa na wana wa Israeli kujenga hekalu nyikani. Msingi wa 25, ujio wa Yesu mara ya pili. Ninaamini kuwa Yesu atarudi hapa duniani na kumpeleka mbinguni kila mmoja. Msingi wa 26, kifo na ufufuo. Ninaamini kuwa Yesu anaweza kufufua watu kutoka katika wafu. Amina.
Kambi la watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu.
Msingi wa 27, milenia na mwisho wa dhambi. Ninaamini kuwa baada ya shetani, ninaamini siku moja dhambi na wenye dhambi watatoweka milele. Msingi wa 28, dunia mpya. Ninaamini baada ya shetani na wenye dhambi kuangamizwa, Baba yangu wa mbinguni ataumba ulimwengu mpya. Amina.
Weza kusikiliza misingi 28 ya imani ambayo watoto wetu wameweza kujifunza katika kambi lao la watoto mwaka 2025. Wameweza kujifunza pia kitu kingine ambacho watakwenda kukisema wao wenyewe. Niweze kumkaribisha mtu ambaye amejiandaa kwa huduma hiyo. Gloria anakwenda kutupatia utangulizi kidogo.
Makambi ya watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Katika makambi yetu tumejifunza masomo mazuri sana. Nitamkaribisha mzungumzaji wa kwanza atuelezee. Amina.
Makambi ya watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Katika makambi yetu tumejifunza somo ambalo linasema Mungu pamoja nasi bustanini. Lengo, Adamu na Hawa walikuwa pamoja na Mungu bustanini kabla ya dhambi. Amina.
Amina.
Makambi ya watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Leo tutaona bustani nzuri ya Mungu. Amina.
Amina.
Makambi ya watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Kwenye bustani ya Mungu kuna maua mazuri. Amina.
Amina.
Makambi ya watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Kwenye bustani kulikuwa na mimea mizuri. Amina.
Amina.
Kambi la watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Kwenye bustani nzuri ya Mungu kulikuwa na matunda. Amina.
Amina.
Makambi ya watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Kwenye bustani nzuri ya Mungu kulikuwa na ndege na pia kulikuwa na wanyama mbalimbali. Amina.
Amina.
Makambi ya watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Katika makambi yetu tumejifunza somo la upatanisho. Upatanisho ni sikukuu ya pili muhimu baada ya patakatifu au tarumbeta inayofanyika mara moja kwa mwaka. Amina.
Amina.
Makambi ya watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Katika makambi yetu tumejifunza somo linalosema huduma ya upatanisho. Huduma ya upatanisho ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 7 kwa kalenda ya Kiyahudi. Haruna alivaa mavazi maalum siku hiyo. Amina.
Amina.
Makambi ya watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Katika makambi yetu tumejifunza somo linalosema sikukuu ya vibanda. Sikukuu ya vibanda ni moja sikukuu ya Israeli ikiadhimishwa baada ya mavuno mwezi wa 7. Kwa Kiyahudi huitwa Tishri. Amina.
Amina.
Kambi la watoto 2025.
Mungu pamoja nasi patakatifu na huduma zake.
Zifuatazo ni tarehe za sikukuu. Tarehe 1 mwezi wa 7 sikukuu ya tarumbeta. Tarehe 10 mwezi wa 7 sikukuu ya upatanisho. Tarehe 15 mwezi wa 7 sikukuu za vibanda. Amina.
Amina.
Afya zawadi kuu, 1, 2, 3. Afya zawadi kuu toka kwa Baba wa mbingu, tuitunze siku zote, tumpendeze Muumba. Mwili hekalu la Bwana, utakasoni maana
Tukajiepusha magonjwa, tunalinda afya zetu. Maji ya kunywa muhimu yaboreshe miili yetu. Tuyanywe kila wakati, Yesu atatubariki. Chakula bora tupate, matunda na mboga mboga, hutupa afya tele, nasi tunafurahia. Pombe tusiguse kamwe, tumbaku pia ni sumu. Tukiviepuka hivi tutafurahisha Mungu. Mazoezi kila siku, kucheza na kukimbia, hutupa afya tele, mioyo huimba sifa. Mwanga jua ni dawa, hewa safi ni uzima. Tukiuharibu mwili tutaulizwa na Mungu. Pumziko ni agizo toka kwa Baba Muumba. Baada ya siku sita Sabato kupumzika, tunapata mibaraka toka kwa Baba Muumba. Sabato ni pumziko, tuheshimuni wapendwa. Nguo twapaswa kufua, nyumba zetu ziwe safi. Uchafu huleta dhambi, usafi hufurahisha. Wazazi pia watoto, tusafishe mazingira. Usafi kanuni bora, tunapaswa zingatia. Ugonjwa ukitufika, tusisahau kuomba. Yesu tabibu mkuu, nafuu tupatia. Afya njema ushuhuda kwa jirani, kwa rafiki. Afya njema ni mtaji, tuzingatie wapendwa. Tusome Biblia zetu, ni chakula cha kiroho, hutupatia hekima na uzima wa milele. Tuheshimu amri zake, tutazidi barikiwa. Mwili hekalu la Roho, tunapaswa kuutunza. Sauti tuziinue tukimshukuru Muumba. Kwa afya na uzima twaimba sifa zake, twaimba tukimsifu Yesu ndiye Bwana wetu. Watoto tunafurahi, Bwana ametubariki. Makambi twasherekea tukimtukuza Muumba. Usafi tuzingatie ndani na nje ya kambi. Tutaepuka magonjwa, tutaishi kwa amani. Usafi kipaumbele, watoto tunakazia. Kuoga jambo muhimu, wapendwa tuzingatie. Afya bora ni